Zifeli na kwa nini bodi nyingine zimefeli huko nyuma. Nilitegemea mulete watu kama hawa kwenye uzinduzi wa bodi mueleze. Resource part watakuwepo na wangalikuwepo nao wakasikia maneno, kwa sababu angalichambua zaidi kuliko kuwa hawayakusikia maneno kutoka kwa waziri. Bodi zinafeli kwa sababu wajumbe wa bodi tunashindwa kusimama kama wajumbe wa bodi. Hiyo ndio la msingi tu. Mtu amechaguliwa mwenyekiti wa bodi anashindwa kuelewa wajibu wake, kwa nini yeye ni mwenyekiti wa bodi. Hilo ndio la kwanza. Kwanza anashindwa kwa sababu yeye anakuwa ni sehemu ya uongozi wa taasisi. Mwenyekiti wa bodi ukishakuwa wewe ni sehemu ya uongozi, then is a big problem, ni tatizo kubwa. Kuna taasisi, kwa sababu mimi pengine bodi nyingi nimeshafungua sasa. Kuna taasisi moja mwenyekiti wa bodi alikuwa ni mtendaji. Wewe unategemea nini? Ile bodi ilifeli tu, hata kama haikuvunjwa, lakini sisi ndani ya mioyo tunajua bodi A imefeli. Sitaki kusema kwa sababu mmoja alishapita. Yeye kila siku anaangalia sijui uongozi umeendaje, umefanya nini, document apewe, kila kitu. Bodi hiyo haiwezi kufeli, haiwezi kufanikiwa. Nyinyi mkishakuwa sehemu ya bodi ya utendaji wa Air Tanzania, you forget about it. Na huyu siku zote atakuwa anauvuta nyinyi iwe mwe sehemu ya uendeshaji. Umenielewa? Tufanye case study ya TPA. Bodi ya TPA niliteua mimi, ni watu wazuri, lakini niliona bodi ya TPA inakwenda kule inafeli more than 3 years ago, kwa sababu mwenyekiti alikuwa yupo tu. Kuna mjumbe mmoja yeye ndo alikuwa mtendaji kule, ana ofisi ndani, yeye msemaji, kila kwenye TV anazungumza, TPA leo tumefanya nini? TPA leo tumefanya nini? Bodi kama ile ikishafikia stage ile haiwezi kufanya wajibu wake wa bodi, matokeo yake inaenda kufeli. Mtendaji siku zote anataka awe na power, akileta jambo lake kwenye bodi, whether kama ni zuri kama ni baya, lipite. Anafanya hiyo, anatumia kila uwezo wake, ana compromise, anambana huyu, anambana yule, anamshika huyu for their own interest, wala sio interest za shirika au taasisi. This is a fact. TPA mimi nilijua itafeli kama ilikuwa ni juzi ama baada ya mwaka, lakini ingalifeli tu. Kuna mtu alipewa gari, board member alipewa ofisi, yeye ndio msemaji. Nyote mnajua, sio siri. Sasa unaiona sasa ile feli ile pale inakuja inakuja inakuja, mwisho ndio ile iliyotokea jana. Na bodi hii mkienda hivyo utaiona. Profesa, uprofesa wako wote utashuka chini, mimi nakwambia. Check this word from my serious kwangu mimi. Bodi ya Marine Service imefail, nilikwambia kwenye ndege ile bodi inaenda kufeli. Tunasafiri kwenda kutoka wapi? Ndola, tunaenda Lubumbashi. Everything ilishajua meka bodi itafeli, haiwezi kusurvive. Na imefeli kwa sababu watu hawafikirii vitu vya elemental thing, hawafikirii. Case study, mimi lazima niwaeleze kwa nanyi mjue. Case study ya mwanzo iliyofanyika pale ambayo hiyo ilipelekea ile bodi inaenda kufeli tu. Kulikuwa na ujenzi wa meli ya mwambao, kulikuwa na option mbili, either ijengwe Mtwara au ijengwe Mtwara au ijengwe Uturuki. Ikijengwa Uturuki kuna saving takriban dola milioni 22. Ikijengwa Mtwara hiyo saving haipo. Wakati imetangazwa tender board, imetangazwa tenda ikasema very clear, mkandarasi akipatikana anaweza kujenga popote pale. Then baada ya kushinda tenda wakasema lazima kwanza mkandarasi ajenge Mtwara. Lakini Mtwara hakuna facility, hakuna chelezo. Mkandarasi alipokuja kupatikana akasema mimi nitaijenga hii lakini nitajenga chelezo ambao ni temporary. Basi wakakubaliana hivyo, bodi ikasema endelea jenga Mtwara. Na hapa ya Tanzania itafeli mkicheza. Mimi naeleza ukweli kwa sababu situation iko very complicated nyinyi. Hapa manunuzi ni makubwa na bodi nyingi zinafeli kwenye manunuzi. Manunuzi hapa ni makubwa serious. Kuna aircraft 17 Trilioni ya pesa imekwenda. Tusipokuwa makini kwenye mambo haya yatatufelisha. Kule kuna manunuzi hiyo imesababisha, unaona manunuzi tu yameombisha wale. Na ile pale nafikiri $40 million meli. Kuna na yale mengine yaliyoombisha mara moja. Hapa kuna mambo makubwa zaidi. Kwa vile msipokuwa makini, mkiacha urafiki na mtu, mkisimamia, tutafaulu. Ni jambo la ajabu, manake mpaka nije waziri mimi nimekuja juzi nimeuliza. Kama angalikuja mtu ambaye hapendi kuuliza kama mimi, ile ndio biashara imeisha. Kwa sababu mimi nagusu na vitu napenda kuuliza, how imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? It's a failure. Na nyinyi leo tutashereheka hapa kuzindua bodi, baada ya mwaka kuna kuja nyingine. Twende tusimamie. Nendeni mkaisimamie hii, watendaji wasimamieni. Sasa hivi watawakombisi, watawafanyia hivi, watawafanyia hivi. They just watawapotezea wakati. Nyinyi mmepewa dhamana kubwa. Vinginevyo sio atataka kuwaini, masio wengi wana hiyo tabia. Sisemi huyu, lakini wengi wana hiyo tabia ya kukushika, ya kukushika. Wakishakushika kile jambo lao analeta hapa, anazungumza, unapitisha. Kila kitu kinachofanyika lazima uulize, kimefanyika hivi kwa nini na cost ikoje? Vinginevyo tutakwenda, tutazindua bodi, tutateua bodi na tutazindua bodi tena. Kuwa kwenye bodi si jambo la ufahari. Umekuja hapa kuisaidia taasisi. Watu wengi wakishakuwa kwenye bodi wanasikia raha. Tokea jana napata email zaidi ya 200. Kila mtu anataka bodi, anataka bodi. Nagumu, naomba msamehe bwana. Hey, kila mtu anaandika message, mimi nataka mjumbe wa bodi. Pale unafikiri pale pa kufanya mchezo? Pale mmekwenda kumsaidia waziri, mmeenda kusaidia taasisi. Kwa vile mimi nimefurahi leo nimepata heshima, lakini ningalitafuta resource person niangalie case study nyingi ambazo zimefanyika. Kwa nini bodi zinafeli? Zinafeli kwa sababu our own personal interest na tunashindwa kuicontrol. Kila mtu ana personal interest kwenye maisha, asikudanganye. Bila personal interest hakuna maisha, lakini kuna limitation zake na kuweza kuzicontrol. Ukiweza kuzisimamia, heshima yako itakuwa pale pale. Ukishindwa kuzisimamia, ndio leo utasikia umetolewa huku, umepelekwa huku. Bora utoleke, utoke pahala, lakini kusio kwamba umezembea, kwa sababu athari za kuzembea hazitokuja kwako. Hiyo ni uzembeaji unaifanya taifa ipate hasara kubwa. Kwa vile mimi nimefurahi sana sana, lakini naomba bodi ya ATCL muna kazi kubwa sana, kwa sababu ya msingi moja, manunuzi hapa ni makubwa, na once akija manunuzi watu wana personal interest. Nyinyi ulizeni kila kitu na sisi tutawaeleza, ndio wajibu wetu, na tunafanya vitu kwa uhakika kwamba viende visalama na tupate value for money. Msiogope. Hata wapiga maneno mengi, sijui nani, sitaki kusema CEO mwenyewe, msinielewe vibaya, lakini yeye hata sio yote ana push. Yeye nasema example sio wewe. Hata mimi ningalikuwa na position ningali push mambo yangu yapite, lakini na nyinyi ulizeni. Tukifanya hivyo then nyinyi mtakuwa salama, familia zenu zitakuwa salama, kila mtu itakuwa salama. Rafiki yangu mstaafu, wewe kuja ukisema sema umechukua mzigo, sio vizuri bwana. Au vipi kaka? Umefanya miaka yote, Mungu amekusimamia. Leo imetokea. Mtazungumza, tunazungumza, hakuna cha kuficha bwana. This is transparent world bwana. Watazungumza wenyewe huko. Mimi naeleza ukweli. Hizo za ndani bwana, kwa sababu ukisema tunazungumza za ndani si sahihi, tuzungumze tu kwa sababu hakuna cha kusiri. Uadilifu ndio namba moja kwenye bodi. Simamieni taasisi hii. Mkisimamia taasisi hii mnanisaidia mimi, mnamsaidia Mheshimiwa Rais, mnaisaidia nchi. Mimi sikutakiwa nije pale kufika tu sijui nione nauliza mambo ya mali, naambiwa meli sijui jengo Mtwara jengo. Hizo kazi yangu mimi. Lakini sasa jambo ukiliona wewe huwezi ukaliachia. Na nyinyi leo mkiona mambo hapa mkiachia mtakuwa watu wa ajabu. Mnasema jambo limefanywa mwaka mmoja mnaliachia, sio sahihi. Kwa vile mmepewa jukumu, simamieni shirika hili. Amejisifu hapa, ambao ni jambo zuri kuzungumza jambo kwa ufahari. Serikali imewekeza kununua ndege karibuni 11 leo. Tunataka kuona matokeo ya ndege hizo. Tunataka kuona shirika la ndege linakuwa. Baada ya miaka miwili kutakuwa na ndege 17.
Mtazamo wetu uanze kutoka kwenye kununua kwenda kwenye kufanya biashara. We need to focus market. Mnaweza kuwa na ndege zote hizi, mkiangalia saa 12 zote zitakuwa zimelala. Lazima tutoke mtazamo wetu sasa kutoka hapa tulipo kwenye kununua twende kwenye tukafanye kazi. Vinginevyo tutakuwa na ndege 50 lakini tutashindwa kucapture market. Bodi mna hilo jukumu. Mwenyekiti, wewe ni umetoka chuo kikuu, mambo ya management unajua vizuri, simameni hilo. To push ATCL iende kwenye capture market. Na market mtaenda ku identify market, lakini ku maintain market ni swala jingine. Swala jingine, unaweza kuanza.